Other than that, I have no comment.
Okay, can you tell us briefly about this case? It's second time we saw you here.
Yes, it's a review. The other party requested a review, so we came to attend. We await the decision of the committee.
Do you think it's fair?
I will. It's their right to request a review. It's their right to appeal. So there's nothing about fairness.
But sir, do you think this issue is not going to spoil Yanga in general?
I have no comment. Thank you.
We heard that you sent some letter to Feisal Salum. Does he reply?
I have no.
Do you think everything going okay? Yes, huyo ni
This akizungumza kwa ufupi baada ya kumalizika kwa shauri hilo, anasema yeye hana cha kuzungumza na ilikuwa ni haki ya Dar es Salaam Young African kuweza kuappeal ama kukata rufaa kuhusiana na kesi hiyo, lakini kwa upande wao wenyewe Dar es Salaam Young Africa wanasema they have no any comment, hawana chochote cha kuzungumza, wanasubiri tu kamati iamue kipi kimetendeka, haki ipo katika upande wa nani, lakini kwa wao wenyewe hawana chochote cha kuweza kuzungumza kwa siku ya leo. Bona TV tupo hapa katika ofisi za shirikisho la mpira wa miguu TFF kufuatilia kiundani kabisa kipi kinaendelea kuhusiana na kesi hii. Mbele yangu unavyoona hapo ni Andrew Mtine, Patrick Simon pamoja na wakili katika upande wa Feisal Salum wakijaribu kuzungumza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuendelea katika siku ya leo. Andrew Mtine huyo kama unavyomuona anaondoka katika ofisi za shirikisho la mpira wa miguu TFF. Kama anavyosema mwenyewe, I have no any comment, sina chochote cha kuweza kuongea mpaka pale maamuzi yatakapotoka kwenye kamati chini ya Saidi Swedi. Wanatoka katika ofisi hizi baada ya kusikiliza shauri hilo. Mpaka sasa hivi kusema kweli mambo yanaonekana bado si mazuri sana. Pande zote mbili hazijatupa ukweli, hazijatupa taarifa ya juu ya kipi ambacho kinaendelea.